Kwa siku ya leo kiukweli, kuna vitu vingi ambavyo tunakuja kujifunza. Yeah. Kwanza ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kuja kwenye nani kama hii, lakini kwa sababu ndo siku ya kwanza, basi na imani kuna vitu vingi vinavyohusu sanaa kiujumla, sanaa ya Tanzania na sanaa ya kwa ushirikiano na wenzetu. Namna gani ambayo tunaweza tukatengeneza kazi nzuri na tukamove kutoka hapa tulipo kuelekea sehemu nyingine.
Ya, ni kitu gani umeweza kukiongeza kwenye kazi zako kwa watu ambao hawajawahi kukuona au watu wanaokufuatilia, lakini akasema baada ya kuja hapo utaenda kukua zaidi ya leo au kukua zaidi ya jana, wewe ni mwingine tena kutokana na hili jukwaa?
Yeah, mimi nafikiri kazi zipo nyingi. Kazi zipo nyingi. Tusubiri surprise.
Surprise is coming. Nje ya sanaa unayoifanya, ni kitu gani kingine unachokipenda ukifanya, maybe unakifanya kwenye maisha yako?
Mimi nafanya vitu vingi lakini kuigiza ndio kazi pekee ambayo naweza nikasema ni main katika kazi zangu zote ambazo nazifanya.
Waigizaji ni wengi na hii tasnia ina watu wengi. Kwa kweli umewezaje kumaintain au kujipambania wewe kama wewe umeweza kufika hatua kama hii? Tunajua sio rahisi mtu kutoka chini mpaka alipo. Kuna wengi wanakuangalia kusema nataka niwe kama mwigizaji fulani, nataka niwe kama RK. Ni kitu gani ulichonacho cha tofauti na wengine?
Mimi nafikiri ni spirit. Spirit, lakini pia katika mafanikio kuna lazima umshirikishe sana Mungu. Mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi nasimama na bado kuna vitu vingi natarajia kuvifanya. Tegemeo langu kubwa ni Mungu.
Kwa watu wasiokujua wanakuona kwa siku ya kwanza, hebu jitambulishe wakujue zaidi, we ni nani, ni kwa nini unafanya nini? Kwa watu wasiokujua mara kwanza wakikutana, huyu nani?
Mimi naitwa RK na jina langu kamili ni Revocatus Kelvin. Kwa hiyo nimechukua R ya kwanza na ya kwa hiyo ndio maana naitwa RK, jina langu ndio hilo.
Na kwa watu ambao wasiokujua, ni series gani ambazo ushawahi kuzifanya maybe zikakuweka mjini, ambazo unaona hii series nilifanya ni kwa ukubwa zaidi?
Nimefanya Bosi Mchawi, nimefanya Wrong House, nimefanya Last Chance, lakini pia nimefanya Siri ya Huba.
Bosi Mchawi. Huba. Kwenye siri ya Huba inaonekana ni siri maalum, watu wengi sana wanaifuatilia kupitia DSTV, wanaifuatilia sana. Ni siri gani iliyopo nyuma behind the camera uliyofanya mpaka hii ikaenda juu juu zaidi?
Kwanza Siri ya Huba ni maisha ya watu na ni story ambayo ina ukweli ndani yake. Ilishawahi kumtokea mtu wa karibu yangu. Kwa ndio maana nikaamua kuandika Siri ya Huba, na jinsi watu wanavyoiona Siri ya Huba toka imeanza mpaka sasa hivi ni maisha ya watu kabisa yenyewe.
Ya, neno moja kwa watu ambao bado wako underdog wanajitafuta kupitia kazi ya sanaa ya uigizaji. Neno moja kwao ili waweze kujifunza na wao wawe kama nyie mlioko sasa hivi.
Mimi nafikiri kuigiza si kazi ya kukurupukia. Kuigiza ni kazi ambayo inahitaji uwe na kipaji cha kwanza, lakini pia lazima uwe ni mtu wa kumtegemea Mungu.
Mungu kwanza.
Mungu ndo kila kitu. Japo wengine pia wanatumia nguvu za kichawi, sio mbaya, lakini lazima uwe na nguvu fulani ambayo inakulinda.
Ukiachana na kuigiza, ni kitu gani au msanii gani kwenye tuseme muziki unayemfuatilia kumpenda ukasema huyu ni the best ni musician?
Wasanii wote wa muziki wanaofanya vizuri kwangu mimi ni wasanii bora na pendwa kwangu.
Ya, unapenda muziki gani? Singeli, Afro?
Mimi sipendi singeli. Yes.
Asante sana.
Asante.
Okay, mimi ni Baraka, usikose kutufuatia kupitia Midundo Media na Midundo FM. Hivyo.